Na viongozi pamoja na jamii kutoka eneo bunge la Wajir Kusini wameahidi kuunga mkono ripoti ya jopokazi la maridhiano BBI, wakisema kuwa italeta manufaa mengi mashinani haswa na kuongeza kuwa fedha za serikali ya kaunti. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Abdikafar Hussein, wakazi hao wameiomba serikali kutumia mfumo wa kura ya maamuzi kupitisha ripoti hiyo ili kuhakikisha kuwa kila Mkenya anajihusisha.
Siku chache baada ya uzinduzi wa ripoti ya jopokazi la maridhiano BBI kwenye ukumbi wa Bomas, viongozi pamoja na wakazi hawa eneo bunge la Wajir Kusini wamejitokeza kuunga mkono ripoti hiyo.
Sisi pia tuko tayari kuunga mkono jambo lote wa BBI na tuko tayari kusaidiana na rais na Bwana Raila Odinga.
Wakazi hao wamedokeza kuwa wamefurahishwa na baadhi ya mambo kwenye ripoti hiyo kama vile kuongezwa kwa fedha za kaunti na pia vita dhidi ya ufisadi, jambo ambalo limekumba kaunti ya Wajir mara kadhaa.
And I want to assure the president that you have the 100% support, because we also feel, the people of Wajir, we feel the misappropriation of funds. We feel there is no service delivery. We feel there is nepotism in how jobs are being distributed. We know there is a lot of biasness in terms of resource allocation towards and constituencies, and that is what we want to end.
Tangu kuzinduliwa kwa ripoti ya BBI kumekuwa na mdahalo kuhusu mfumo wa kupitisha ripoti hiyo. Hata hivyo, jamii hii kutoka Wajir Kusini imeelezea kuwa ingetaka mfumo wa kura ya maamuzi ndiposa kila Mkenya achangie kwenye safari ya kupitisha ripoti hiyo.
We want to categorically say that we support the BBI report 100% as a member of County Assembly for Wajir.
Mheshimiwa Rais anataka usawa, na kwa ile usawa tu tunaweza pata hii mfumo ikirudi kwa wananchi, wananchi wenyewe waseme vile wanataka. Ndio sasa sisi wenyewe sasa tuseme basi kama viongozi, wananchi wanataka hivi, mimi mwenyewe nataka tuende referendum.
Huku wananchi wakiendelea kuisoma ili kuielewa ripoti hiyo ya jopokazi la maridhiano BBI, ni matumaini ya wakazi hawa kuwa ripoti hiyo itapitishwa kwa haraka ili kuboresha huduma mashinani hasa katika serikali za kaunti. Abdikafar Hussein, Runinga ya Citizen, kaunti ya Wajir.